Habari, naitwa Anastasia Dafi, afisa ushauri kutoka Zan Securities. Karibu kwenye muhtasari wa soko wa wiki iliyopita ambapo nitakuletea maendeleo mbalimbali yaliyotokea kwenye soko la hisa na soko la hatifungani kwa wiki ya biashara iliyoishia tarehe 3 Oktoba. Kwa wiki iliyopita kumekuwa na punguzo katika mauzo kwa zaidi ya asilimia 28 na mauzo yameweza kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 11.83. Na kampuni zilizokuwa na mchango zaidi kwenye mauzo haya ni kampuni kama CRDB na Vodacom, ambapo CRDB aliongoza kwa kuchangia asilimia 47.34 na Vodacom alikuwa na mchango wa asilimia 41.11 na NMB alikuwa na mchango wa asilimia 1.48. Kampuni zilizoongezeka thamani kwa wiki iliyopita ni kama vile Tatepa aliongezeka thamani kwa asilimia 20.59 na kufunga wiki kwa bei ya 205 kwa hisa moja. DSE aliongezeka thamani kwa asilimia 8.41 na kufunga wiki kwa bei ya 5,800. Twiga Cement alifunga wiki kwa bei ya 5490 sawasawa na ongezeko la asilimia 2.43. Top losers kwa wiki iliyopita ni kama vile Mwalimu Commercial Bank aliyofunga wiki kwa bei ya 370 sawasawa na punguzo la asilimia 11.9. SWIS alipungua thamani kwa asilimia 8.93 na kufunga wiki kwa bei ya 1530 na Tanga Cement alipungua thamani kwa asilimia 8.88 na kufunga wiki kwa bei ya 2360. Tukihamia katika soko la hati fungani, soko la awali yani primary market, Jumatano tarehe 1 Oktoba, Benki Kuu iliingia sokoni ili kufanya mnada wa kuuza hati fungani ya serikali ya miaka 10. Hii ilikuwa reopening ya mnada uliofanyika Julai mwaka 2025. Usajili katika mnada huu ulikuwa mzuri kwani kulikuwa kuna oversubscription ya asilimia 371.20. Bei elekezi imeweza kuongezeka kutoka 97.3515 hadi kufikia 106.8301 na hii imesababishwa na accrued interest ya 2.3301. Wastani wa riba umeweza kushuka kwa asilimia 1.2899 kutoka asilimia 13.7356 hadi kufikia wastani wa riba wa asilimia 12.4457. Na tukimalizia na soko la upili yani secondary market, kumekuwa na ongezeko la asilimia 147.89 katika jumla ya mauzo, mauzo yakiongezeka kutoka bilioni 39.79 hadi kufikia bilioni 98.638. Mauzo yalikuwa zaidi katika hatifungani za muda mrefu kama vile hatifungani za miaka 25, miaka 20 na hata zile za miaka 15.